Ambapo katika ushirikiano huo tulio saini, Tanzania itapata mikopo yenye masharti nafuu, ambayo ni masharti nafuu yenye riba nafuu sana ya asilimia 0.01 kwa mwaka na kipindi cha kulipa cha miaka 40, ikiwepo kipindi cha neema cha miaka 15. Haya ni masharti ambayo unaweza ukayapata tu kwa nchi ambayo ni ndugu zako na nchi ambayo ni marafiki zako. Na mwisho, pokea salamu na uzifikishe nchini kwako, salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na salamu zake ni kwamba anaridhishwa na ushirikiano ambao Korea inaipa Tanzania, na anawakaribisha makampuni yote ya Korea kwa ajili ya uwekezaji, wawekezaji kutoka Korea kwa ajili ya uwekezaji, na makampuni ambayo yanatekeleza miradi kwa njia ya ubia, PPP, kwamba fursa hizo zipo kwa Tanzania, zipo kwenye barabara, zipo kwenye nishati, zipo kwenye usafiri wa majini na miundombinu mingine ambayo inawezesha shughuli za maendeleo ziweze kufanyika.
I like to emphasize one more the project, especially the standard railway the projects. I believe these projects will be critical again to develop your economies. When the big companies that decide to how to invest their money at the foreign countries, most important the factor is stability of regime. The other one is the infrastructure, whether they have a harbor and whether they have the transportation infrastructure. So this standardized the railway projects they will be very important in the future. So, tomorrow I will have a meeting with Korean companies, the doing business here. Almost every the major companies will attend that meetings. I will let them know what's your the interest to attract the Korean business here. So.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo.